Karibuni, karibuni, karibuni sana. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza maharage. Maharage ambayo nitatengeneza kwa njia mbili. Kuna maharage ya soya ambayo ndio hayo mnayaona hapo. Pia kuna maharage mekundu nimeyatengeneza. Kwa hiyo ni two videos in one. Hii ni bonus. Karibuni sana. Kama huja subscribe, please subscribe. Unasubiria nini? Na let's get straight into the video. Kwa maharage haya ya soya, haya ni maharage ambayo hayatutumia nazi na hii ni very simple recipe. Kwa hiyo nilikuwa na maharage yangu robo kilo ambayo ni yanatosha kwa familia yangu. Kwa hii recipe unaweza ukadouble au ukatriple kulingana na mahitaji ya familia yako. Kwa ingredients zote msisahau kuangalia description box hapo chini nimeziweka, uziangalie ili uweze kujua unahitaji nini kabla ya kuanza kuandaa au kupika mboga yako hii. Kwa hiyo kitu cha kwanza utakachokifanya, utaweka chungu chako au sufuria yako jikoni, utawekea mafuta vijiko viwili, kisha utaweka vitunguu vyako vya kutosha. Mimi nilitumia vitunguu viwili kwa sababu ninapenda vitunguu na vitunguu pia ni vizuri katika kuweka ladha kwenye chakula. Kwa hiyo utakoroga vitunguu vyako mpaka pale vitakapokuwa golden brown. Vikishakuwa golden brown, sasa tutaendelea na step inayofuata. Baada ya dakika chache vitunguu vyangu sasa vilishakuwa golden brown kama mnavyoviona hapo. Nitavikoroga vizuri. Hakikisha vitunguu vyako haviungui ila tu viwe golden brown. Baada ya hapo sasa nitaweka hoho zangu ambazo hizi hoho nilizikata kidogo kidogo kwa vibox vidogo vidogo. Nikishaweka hoho zangu na zenyewe nitazikoroga tu kidogo ili na zenyewe ziweze kupata ubrown. Baada ya kuweka hoho zangu na zenyewe kama nilivyosema nitaziacha kabisa ili ziweze kupata na yenyewe ubrown kwa mbali kwa muda wa dakika kama 2. Baada ya hapo sasa nitaendelea na step inayofuata. Baada sasa ya hoho zangu kupata brown ya kutosha, nitaweka nyanya zangu. Hizi nyanya nilizikata kidogo kidogo, nitaweka nyanya afu nitaweka chumvi, nitakoroga kidogo, nitafunikia sasa kwa muda kama wa dakika 5 ili hizi nyanya ziweze kulainika. Baada ya dakika 5 nyanya zangu sasa zitakuwa ziko tayari, kwa hiyo nitafunua mfuniko. Nikishafunua mfuniko nitaanza kukoroga sasa vizuri ili kuzilainisha. Kwa nini nafunika na mfuniko ili nyanya zako ziweze kulainika? Ule mvuke usitoke. Mvuke usipotoka inamaanisha kwamba steam inabakia ndani ya nani? Ndani ya sufuria, kwa nyanya zinalainika zaidi. Tofauti na ukifunua mfuniko au ukaacha sufuria wazi, nyanya zitalainika yes, lakini itachukua muda mrefu na zinaweza zisilainike vile ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo ni vizuri ukiwa unataka nyanya zako zilainike, huwa unazifunikia ile ile steam iweze kusaidia nyanya zako ziweze kulainika. Kwa hiyo nitakoroga nyanya zangu vizuri kabisa kabisa kabisa, nitahakikisha zimelainika. Kisha nitaweka sasa maharage yangu ambayo tayari yalikuwa yameshachemshwa. Watu wengi wanapenda kuchemsha maharage na chumvi. Mimi sio hivyo sana. Saa nyingine nachemsha na chumvi nikikumbuka, saa nyingine nisipokumbuka pia sio lazima naachaga. Ila japokuwa wanasema kwamba ukichemsha na chumvi maharage yanakuwa matamu zaidi. Naomba mcomment down below kama unachemshaga maharage yako na chumvi, na kama hauchemshi naomba uniambie what's the difference. Comment down below. Kwa tutaweka maharage yetu sasa. Tukishaweka maharage yetu tutakoroga, tutakoroga na tutapunguza moto, itakuwa medium to low, ili sasa maharage yaanze kuchanganyika vizuri na nyanya, yaanze kutengeneza rojo. Dakika kama 5 sasa nitafunua mfuniko. Maharage yangu tayari yashaanza kuchanganyika vizuri kabisa na ile sauce yangu. Kwa hiyo nitaendelea kukoroga, nitakoroga tu vizuri vizuri kabisa, alafu nitayaacha wazi na moto nitaweka sasa low. Nitaacha hivi taratibu, yani taratibu, wala sihitaji haraka. Nitaacha hivi taratibu kwa muda kama wa dakika 10. Baada ya hapo maharage yako yanakuwa yako tayari. Wapendwa, msisahau kuweka chumvi, msisahau kuweka chumvi. Kama mimi hapo nilikuwa naonja maharage yangu kama yana chumvi ya kutosha. Kwa kama hayana chumvi ya kutosha, unaongezea chumvi ya kutoshea familia yako ambayo nyinyi mnapendelea. Na pia nitaweka karoti zangu. Msisahau kuweka karoti zenu mwishoni. Na kwa nini unaweka karoti zako mwishoni? Ili ladha ile ya carrot iwepo katika maharage yako. Carrot ina ladha fulani ya sukari, sweetness. Kwa hiyo ukiweka mwanzoni inaweza ikapotea, lakini ukiweka mwishoni utaisikia kabisa kwenye flavor ya maharage yako. Kwa hiyo msisahau kuweka karoti zenu. Nitaifunikia kidogo, alafu nitarudi baada ya dakika 2 nitafunua, alafu nitaacha sasa ianze kuiva yenyewe, mfuniko ukiwa open kwa muda kama dakika 10, na baada ya hapo sasa maharage yako yanakuwa yako tayari.
Kama mnavyoona hapo maharage yangu yalikuwa yako tayari. Sasa nikayapakua kwenye bakuli langu tayari kwa ajili ya kula. Maharage ni matamu tamu sana, haihitaji nazi. So kama hauna nazi jamani, pika maharage yako na nyanya. Nini shida? Maharage yatakuwa matamu vile vile. Maharage ni matamu tamu sana. Sasa tuendelee kwenye recipe ya pili ambayo ni maharage mekundu ambayo yanatumia nazi. Recipe yetu ya pili, maharage yetu mekundu yanayotumia nazi. Watu wengi hawapendagi kupika haya maharage, lakini jamani, jaribuni ya maharage ni matamu sana. So twende straight into the video tuone ni jinsi gani tunaweza tukapika haya maharage na yakawa matamu tamu sana. Kitu cha kwanza, weka chungu chako au sufuria yako kwenye jiko, hakikisha umewasha moto, eka vijiko vyako viwili vya mafuta, kisha weka vitunguu vyako. Baada ya kuweka kitunguu chako kikoroge mpaka pale kitakapokuwa golden brown kabisa kama tulivyofanya awali, kisha tutaendelea na step inayofuata. Baada ya kitunguu chako kuwa golden brown, sasa utaweka karoti yako pamoja na hoho ambazo umezikatakata kidogo na karoti umezigrate kwenye ile grating machine au grating equipment ambayo unayo nyumbani, yoyote ya plastiki, ya chuma, vyovyote ni sawa. Koroga koroga vizuri kama muda wa dakika 2, na venyewe vikishaanza kupata brown, sasa tutarudi kwa ajili ya step nyingine ambayo ni kuweka maharage yetu. Tutaweka maharage yetu vizuri. Mimi nitumia maharage robo kilo ambayo yanatosha kwa familia yangu, lakini ingredients zote kama nilivyosema awali nitaziweka kwenye description below. Hakikisha unaangalia, utaongeza ingredients au utapunguza kulingana na familia yako na mahitaji ambayo unataka wewe kupika. Kwa hiyo angalieni ingredients hapo kwenye description down below. Kwa baada ya kuweka maharage nitakoroga vizuri, kisha nitaweka na chumvi kidogo, alafu nitafunikia kwa muda wa dakika kama 3, na baada ya hapo nitaendelea na step inayofuata. Baada ya dakika kama zako 2 au 3, sasa ishaanza kuchemka vizuri. Nitakoroga. Baada ya kuyakoroga nitaweka nazi. Nazi yangu pendwa ni Azam. Kwa hiyo this is not sponsored by the way, ila tu ni nazi ambayo mimi naipendelea kuitumia, nazi ya Azam. Kwa hiyo nitaweka pakiti yangu moja ya nazi ya Azam, kisha nitakoroga vizuri, nitakoroga mpaka pale nitakapoona inaanza kuchemka, nitaiacha ichemke vizuri kwa muda kama dakika 10. Hakikisha moto wako unaweka medium to low, moto usiwe mkali tafadhali, maharage hayatopata rojo inayotakiwa na maharage hayatoiva vizuri. Kisha tu moto wako uko mdogo, medium to low unafaa. Kwa hiyo nitaacha ichemke kwa muda dakika 10. Baada ya hapo nitarudi kuiangalia, na kama nikiona maji yamepungua, obviously nitaongezea yale maji ya nini, ya maharage ambayo nilikuwa nimeyachemshia nayo maharage. Nitaongezea tu kidogo, alafu nitaacha yachemke yachemke. Baada ya dakika 10 nitarudi kuiangalia, na baada ya hapo maharage yangu yatakuwa yako tayari. Kama mnavyoona maharage yangu yako tayari wapendwa, maharage yalikuwa ni matamu matamu sana. Please naomba usisahau kusubscribe kama hujasubscribe. Kama ni returning subscriber, nashukuru sana, Mungu akubariki. Naombeni msisahau kulike, kushare na kucomment, inasaidia kusupport channel yangu na inaisambaza channel kwa watu wengi zaidi. Maharage yalikuwa ni mazuri, please try hizi recipe. Kama una nazi unaweza kutumia nazi kwenye maharage yako, kama hauna pia unaweza kutumia nyanya. Maharage yanakuwa ni matamu tamu sana. Msisahau kusubscribe na msisahau kulike. Pia msisahau kunifollow Instagram, natumia jina hili hili Miss Masao. Kule huwa nina post reels ambazo zinakuwa ni short videos za recipe tofauti tofauti. Msisahau kunifollow. Asanteni sana. See you next time. Bye bye.